Naam, kwingineko ni kwamba kivumbi kinatarajiwa kwenye bunge la seneti kuhusiana na mapendekezo mawili ya marekebisho ya katiba ili kubadilisha kipindi cha kuhudumu kwa viongozi waliochaguliwa.
Huku bunge la seneti kwa sasa likikadiria mswada wa marekebisho ya katiba uliowasilishwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei ukipendekeza kuongezwa kwa muhula wa kuhudumu kutoka miaka 5 hadi 7. Seneta Kiambu Karungo wa Thang'wa naye anapendekeza kupunguzwa kwa kipindi cha kuhudumu kutoka miaka 5 hadi 4.
Ripota wetu Gichuki Wachira na taarifa hiyo kwa kina.
Mnamo siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi huu, kamati ya bunge la seneti kuhusu masuala ya sheria na haki za kibinadamu itaanza kupokea maoni ya umma kuhusu mswada wa marekebisho ya katiba unaotoa mapendekezo kadhaa ikiwemo kuongezewa kwa muda wa kuhudumu wa viongozi waliochaguliwa wakiwemo rais na wabunge kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Hata hivyo, huku Wakenya wakijiandaa kutoa maoni yao kuhusu mswada huo kwa maseneta, seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa kwa upande wake anatayarisha mswada mwingine wa marekebisho ya katiba unaopendekeza kupunguzwa kwa muda wa kuhudumu wa viongozi waliochaguliwa kutoka miaka 5 hadi miaka 4.
Wakenya, kama ushaisema, umejiambia, ushaifikiria ati siku moja utatetea nchi yako, wakati ni sasa. Tukatae mfumo wa miaka 7, hata ule wa 5 ambao tuko nao tukatae, tukubaliane na hii proposal yangu nimeleta, tuweke miaka 4.
Seneta huyo ambaye ni mwandani wa naibu rais aliyeondolewa madarakani Rigathi Gachagua anadai kuongezwa kwa mihula ya kuhudumu hadi miaka 7 kutatoa fursa ya uongozi wa kiimla na kutishia demokrasia.
Hiyo ni kumaanisha kuna watu hawataki kutoka mamlakani. Na ukiangalia mwenye ameleta hoja hili kwenye ametoka na vile alipiga kura ya kumfurusha Gachagua, inaonekana huu ni mpango.
Seneta Thang'wa badala yake anataka kipindi hicho kipunguzwe hadi miaka 4 ili kuhakikisha uwajibikaji na kuepusha ubabe katika uongozi.
Na wakati Senate itakuja kujadilia maneno haya, mimi nauliza Wakenya, ongeeni kwanza. Mkiongea tunaogopa, kama hamjui, tuwaogopa. Kwa hivyo ongeeni ndio tuogope.
Kwa sasa viongozi waliochaguliwa wanahudumu kwa kipindi cha miaka 5 kabla ya kutetea tena viti vyao. Rais na magavana hata hivyo wamedhibitiwa kushiriki mihula miwili mfululizo pekee, huku wabunge na wawakilishi wadi wakiwa hawadhibitiwi. Gichuki Wachira, Darubini.